Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa ni wasaa wa mada, na leo tunaangalia basi sheria ya takwimu iliyopitishwa Septemba 10 na Bunge la Jamhuri ya Muungano, na sheria hiyo imeanza kutumika tayari. Wageni wangu wako hapa studio katika kuhakikisha basi tunajadili vema sheria hiyo ya takwimu ambayo tayari imeshasainiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli na imeanza kutumika. Studio ninaye Emilian Karugendo, yeye ni meneja wa mbinu za kitakwimu, viwango na uratibu, ndio cheo chake hicho. Karibu sana studio. Habari za asubuhi.
Nakushukuru sana.
Kwema.
Njema kabisa. Kwema.
Vile vile ninaye Philemon Mahimbo, yeye ni mtakwimu mkuu. Habari za asubuhi.
Njema, kumekucha vizuri, asante.
Pamekucha. Asanteni sana kwa kufika studio. Wageni wangu hapa pamoja tutazungumzia masuala haya ya sheria ya takwimu ambayo nimesema kwamba imepitishwa na Bunge Septemba 10 na inatumika mpaka hivi sasa, licha kwamba ilikuwa ina changamoto zake na nini, wadau walikuwa na maelezo yao, maneno yao, lakini sheria imeweza kutumika. Labda utueleze kwa faida ya jamii na kwa faida yangu kwa ujumla, umuhimu wa takwimu ni upi?
Yeah. Takwimu, niseme takwimu ni chombo cha msingi sana katika maisha kila siku ya mwanadamu. Lakini zaidi tukienda katika ngazi ya nchi, takwimu ni taarifa niseme ya msingi sana inayotakiwa katika kupanga mipango ya maendeleo katika nchi yoyote ile. Bila takwimu huwezi kupanga chochote. Na mifano ipo, na chukulia kwa mfano mwepesi kabisa hata kwenye familia. Unapoamka asubuhi ukawatuma watoto wanunue mkate, unaweza ukaamua kuagiza mkate mmoja au ukaagiza miwili. Kinachokuongoza kusema leo leta mikate miwili ni takwimu ambazo unazifahamu, idadi ya watu ulionao.
Idadi ya watu.
Ndio takwimu inaanzia pale kwamba na watu wangapi hivi, mkate mmoja utawatosha? Hapana. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, takwimu ni muhimu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, na kila mwanadamu anazitumia takwimu kila siku, wakati mwingine bila kujua kama anatumia takwimu. Yeah.
Sasa tangu sheria hii imeanza kutumika, labda ni vikwazo gani ambavyo labda mmeweza kukutana navyo? Mtakwimu mkuu labda tutakuja kwako tufafanulie zaidi. Mtakwimu mkuu tumpe nafasi atueleze.
Nashukuru kwa swali zuri. Toka sheria hii itungwe na kuanza kutekelezwa, changamoto zilizopo ni kwa upande wa watumiaji wa takwimu wenyewe wa sheria hii, wadau wa wazalishaji wa takwimu ambao kwa namna moja au nyingine wanadhani sheria hii haitoi fursa au uhuru wa kufanya kazi za kitakwimu kiurahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini madhumuni makubwa ya kutunga sheria hii ni kuhakikisha kwamba takwimu zinazozalishwa zina sifa zinazotakiwa, na kwa umuhimu wa takwimu ambao mwenzangu Karugendo ameuelezea, ni wazi kwamba tunataka kila takwimu ambayo itazalishwa nchini hapa iwe na matumizi sahihi. Kwa maana hiyo takwimu hiyo iwe nzuri na yenye sifa inayotakiwa. Nakushukuru.
Ni sifa gani hizo? Umesema sifa zinazotakiwa.
Sifa zinazotakiwa za takwimu bora. Kwanza ni eneo ambalo kwamba utekelezaji wake unafuata miongozo ya kimataifa tunaita Principles of Official Statistics. Zipo nyingi kidogo, lakini naweza nikazitaja chache. Takwimu hizo zinatakiwa ziwe zimezalishwa bila kuwa na upendeleo.
Sasa.
Takwimu hizo zinatakiwa zizalishwe kwa uweledi. Takwimu hizo zinatakiwa ziwe na vyanzo vinavyoeleweka. Takwimu hizo ziwe na usiri unaotakiwa. Takwimu hizo ziongozwe na sheria ya nchi maalum, hasa kwa sababu ya namna ya kuzizalisha, kuzisambaza mpaka watumiaji wanazifikia.
Mm.
Na sifa nyingine ya hizo principles of official statistics ni kuwe na uratibu katika nchi, kuwe na uratibu wa sheria yenyewe ya takwimu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo kwamba tunasema ili uzalishe takwimu zenye ubora zizingatie hivi vigezo nilivyovizungumza.
Mhm. Mhm. Katika marekebisho haya ya sheria hii ya mwaka 2015, kuna hii sheria hivi sasa ambayo inatumika ina tofauti gani na ile ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo?
Haina tofauti yoyote. Tofauti ni kwamba mwaka 2018 kwamba imeboreshwa ile sheria ya mwaka 2015. Kwa hiyo katika kuboresha kuna vipengele vichache ambavyo vimeboreshwa katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uratibu kwa takwimu zinazozalishwa nchini. Kama alivyosema mwenzangu ulipouliza swali la kwanza la changamoto gani, ni kwamba wadau wengi wana hofu ya kwamba pengine sheria hii imekuja kubana takwimu zisitolewe.
Mhm. Mm.
Si kweli. Sheria hii imekuja kuweka namna bora ya kuratibu uzalishaji wa takwimu nchini. Takwimu kwenye uratibu huu ni kwamba tunahitaji kama nchi tujue takwimu tulizo nazo, tujue nani ana takwimu ipi, na sio kwamba ana takwimu tu, ni takwimu kama alivyosema mwenzangu, ziwe ni takwimu zilizozalishwa kwa kufuata taratibu, kwa kufuata vigezo, kwa kufuata kanuni, ili ziwe takwimu zenye vigezo, takwimu ziwe bora, ziweze kutumiwa na mtu yeyote kwa ajili ya mipango ya nchi.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Ndio lengo la maboresho ya ile sheria, si kuzuia kama ambavyo wadau wengi wana hofu hiyo kwamba pengine imekuja kuzuia watu wasizalishe.
Sawa sawa. Eh.
Hapana, wazalishe, na wazalishe chini ya uratibu, na wazalishe takwimu zenye ubora unaoweza kutumia.
Mm. Hofu ilikuwa wapi kwa wadau?
Hofu ilipokuwa iko mahali ambapo kwamba hutakiwi kutoa taarifa yoyote ya kitakwimu, wala hutakiwi kutoa takwimu za aina yoyote ile bila kibali cha mtakwimu mkuu wa serikali. Hapo ndo penye hofu kwamba pengine sasa mpaka nimuulize. Na labda nitoe mfano, kuna hiyo hofu inatokana na uelewa kutokuwa wa kutosha au kutokuwa sahihi.
Mhm.
Kwa mfano, kumekuwa na maswali kwamba kwa mfano waandishi habari akitaka kuandika habari na kunukuu takwimu zozote kabla hajatoa kwa mfano gazeti lake au kabla hajaitoa kwenye taarifa ya habari, aende kumuomba ruhusa mkurugenzi, mtakwimu mkuu wa serikali kwamba ili gazeti nataka nilitoe kesho, kuna takwimu hizi na hizi na hizi, wewe unasemaje, nitoe au nisitoe? Sio maana yake. Maana yake ni kwamba kwa mfano kwa vyombo vya habari, kama takwimu zimeshatolewa aidha na Ofisi ya Taifa ya Takwimu au na taasisi yote ya umma au na taasisi yoyote hata kama sio ya umma, lakini imeshazitoa na ziko kwenye umma, kwa maana zipo kwenye tovuti, zimechapishwa kwenye vitabu, ziko maktaba, ili mradi zimetoka kwa kufuata utaratibu unaotakiwa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Zikisha kuwepo hizo takwimu, mtu yeyote anaweza kazinukuu na wala hahitaji kumuuliza mtakwimu mkuu wa serikali kwamba kwa mfano huwa tunafanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Ukienda kwenye maktaba yetu utakuta kuna vitabu vingi vinavyotokana na sensa, vina takwimu nyingi sana. Sasa watu wanachanganya kwamba nikitaka kunukuu kile kitabu tena nikamuulize mtakwimu mkuu wa serikali.
Mpaka nimuulize mtakwimu. Eh.
Sio maana yake. Maana yake ni kwamba utakapotaka kuzalisha takwimu, unaweza ukaenda ukafanya ukusanyaji wa takwimu zako unazotaka, ila kabla ya kuzitoa kwa umma, kabla ya kuziweka kwenye tovuti, kabla ya kuziweka kwenye gazeti, kabla ya kitabu chako kile kukiweka kwenye meza za vitabu mitaani, labda watu wanunue, au kwenye maktaba zozote zile, kamuulize mtakwimu mkuu wa serikali, je, takwimu hizi zina ubora wa kuweza kuingia kwenye soko?
Ndiyo. Mm. Lazima uzipeleke.
Ni uratibu ule ule tu unao.
Na huo ubora mnauangaliaje?
Aha, ubora ni mchakato.
Eh. Kwa sababu hapo ndipo ndo utata. Eh.
Yes, ubora ni mchakato.
Uh-huh.
Na
Mchakato.
ni mchakato, sio hatuangalii tu kwamba hii kitabu kina takwimu ndani na cover lake ni nzuri na kuna grafu humu sijui na majedwali mazuri sana yameandikwa kwa fonti nzuri, inasomeka vizuri, basi hii ina ubora, basi katoe.
Eh. Mm. Ndiyo. Eh. Mm.
Hapana, sio maana yake.
Mhm.
Ubora wa takwimu unapimwa katika mchakato wa uzalishaji.
Mhm.
Umetengeneza vipi ile fomu ya maswali ya kukusanyia takwimu?
Mm. Mm.
Umekusanya takwimu wapi?
Mm.
Kwa watu gani? Umekusanya takwimu lini?
Mm.
Sawa. Umetumia watu gani katika kukusanya zile takwimu? Na ndio maana nasema ni mchakato, ni mambo mengi.
Mm.
Mwenzangu amezungumza zile kanuni 10 za kimataifa za uzalishaji wa takwimu rasmi.
Mm.
Ndizo hizo tunazoangalia. Unaposema kwa mfano, mtu anaweza akasema anataka kujua idadi ya watazamaji wa Azam TV.
Mm. Mm.
Wapi?
Mhm.
Tanzania. Akaenda akajifungia tu hapa Tabata relini kwenye mtaa mmoja hapo, akapita nyumba hii, akapita ile, akapita ile, halafu akaja akasema Azam TV inatazamwa na Watanzania wote.
Mm.
Kumbe amekusanya taarifa hizi hapa tu nyuma ya ofisi za Azam TV. Sasa mtu namna hiyo utamwambia hapana, hii takwimu haiwezi kuwazungumzia wananchi. Huwezi kusema hatusemi Azam TV haitazamwi na Watanzania wote, hapana.
Eh.
Lakini njia uliyoitumia kuweza kufikia hitimisho hilo, sampuli uliyoitumia haitoshelezi kusema hilo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Haitoshelezi kusema hivyo. Huwezi kusema kwenda hapo nyuma tu ukasema basi Watanzania wote wanatazama Azam TV. Inawezekana ni kweli, inawezekana si kweli.
Yes.
Lakini ili iwe kweli tunahitaji tujihakikishie, je, umekusanya hizi taarifa wapi? Na pengine umezikusanya lini? Inawezekana hizi taarifa unazikusanya wakati Azam TV haijaanzishwa.
Mm.
Ulikuwa ulisikia tu fununu kwamba bana wanataka kuanzisha Azam TV mwaka huo, ukaanza kukusanya takwimu.
Ukaanza Mm.
Na ukaja ukasema bana Azam TV inatazamwa na Watanzania wote. Kumbe ulitakiwa kuuliza bana, kuna television inataka kuanzishwa inaitwa Azam TV. Unavyojua, unavyosikia hili neno Azam, unadhani watakuwa na television inayopendwa na watu wote? Unaona, hili ni swali tofauti na kusema je, unaitazama Azam TV?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana mtu alikusanya taarifa wakati ule, sio sasa hivi, alikusanya kabla haijaanzishwa.
Sio sasa hivi. Sawa.
Na niseme tu kabla ya kufanya chochote, wakati mwingine unatakiwa uwe na takwimu. Pengine hata Azam kabla haijaanzishwa alikusanya taarifa fulani fulani kwamba je, niweke wapi, kwa nini niweke wapi? Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kama alikusanya takwimu za kumuonesha au za kutaka kumuongoza, je, nikianzisha television itakuwa na watazamaji, nitakuwa na wateja?
Ndiyo. Mm.
Conclusion yake ni tofauti na je, television hii inatazamwa?
Mhm.
Umeona? Sasa atakachohitimisha huyu anayeuliza kama inatazamwa ni tofauti na atakachohitimisha yule aliyetaka kujua kama ikianzishwa television ikaitwa Azam, je, itakuwa na impact?
Mm. Na ndo hapo sasa maswali yanakuja kwamba je, ni zile taarifa ambazo nyie mtazipenda?
Hapana. Nilikuwa natamani nilijibu haraka tu.
Utajibu
Sawa.
eh? Eh.
Hapo ndipo inapokuwa na hofu nyingine, utata mwingine kwa yule asiyeelewa kiundani utendaji na utekelezaji wa shughuli za kitakwimu nchini.
Na utata. Ndiyo. Mm. Eh.
Takwimu inatakiwa iwe takwimu huru inayoelezea uhalisia.
Mhm.
Hiyo ndio sifa mojawapo ya takwimu,
Takwimu huru inayoelezea uhalisia.
uhalisia.
Sawa.
Kwa hiyo na tulisema kwamba moja ya sifa za hizi ya principles zetu za hizi uzalishaji wa takwimu ni ile sifa ya kuwa na bila kuwa na upendeleo, impartiality.
Mm. Mm.
Maana yake ni nini? Unatakiwa uifanye kazi yako kwa kutumia mbinu, kwa maana ya kwamba methodolojia, uchakataji wako wa kuzikusanya, wa kuzichakata, kuzisambaza hizo taarifa, zikusanye hizo
Mm. Eh. Eh. Taarifa hizo ambazo umezikusanya. Methodology, njia ambazo umeweza kuzitumia.
methodolojia hizo.
Umefanya, umeona au
Sasa hizo ndizo zinazotakiwa zifuatwe kwanza. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kufanya takwimu kwa mfano, anatakiwa aelezee wazi.
Ndio.
Hapo mbeleni labda tunaweza tukaelezea kwamba hii sheria imejikita sana katika kufafanua maeneo yapi, kwamba hiyo methodolojia unayotaka kuifuata inakidhi uwasilishi ule unaotaka kusema kwamba takwimu yangu nitaiwasilisha katika level ya taifa, level ya kimkoa,
Ndio.
Ndio.
level ya kiwilaya. Mtakapokuwa mmekubaliana hivyo, nenda akafanye kazi, kwa sababu umewashirikisha takwimu toka mwanzo. Na kwa sababu gani washirikishe takwimu? Kwa mujibu wa sheria hii, chombo hiki NBS, National Bureau of Statistics, ndiyo waratibu wa shughuli zote za kitakwimu nchini, na hii sio Tanzania peke yake, na kwa nchi nyingine ofisi zinazoshughulikia takwimu za kitaifa ndizo zinazoratibu shughuli za kitakwimu nchini. Zinaratibu vipi? Ni kwa kupitia shughuli mojawapo kuwa na sheria sasa inayoelekeza shughuli za takwimu zitafanyikaje. Kwa hiyo hofu ya kusema kwamba kwa kupitia mtakwimu kwa serikali upate kibali cha takwimu zako, labda zile takwimu ambazo hazitapendwa zitafanya nini, zitazuiwa zisitoke, hizo tunasema hapana. Nimesema kwamba tutaongea kidogo hapo mbeleni, lakini ni kwamba mtakaa sawa, nimefanya kitu 1 2 3, matokeo yangu ni haya,
Haya.
mnaniambiaje? Kwa njia uliyotumia ni hii hapa, inakubalika.
Hii hapa.
Matokeo uliyoyapata ni haya, uwasilishi wako ni huu hapa, tafsiri interpretation hii hapa ni sawa, ruksa nenda zitoe hizi na haujisaidia tu.
Haya hapa. Yanakubalika. Hii hapa. Toa.
NBS ambayo wanasema ndio wanasimamia uratibu wa takwimu, umeisaidia nchi kupata takwimu ambazo hata NBS yenyewe haikuwa nazo.
Ndio. Sahihi.
Nashukuru. Kwa hiyo hofu hiyo haipo.
Bwana Emilian, ulikuwa unataka kujibu mwanzo, nikasema tumpe nafasi mtakwimu mkuu kwa sababu naye alikuwa na kiu ya kuzungumza.
No. Yeah. Yeah.
Hebu tujazilishie na wewe katika hili.
Nashukuru amezungumza vizuri sana pengine kuliko ambavyo ningezungumza, lakini niseme tu kwamba sayansi ya takwimu tofauti na sayansi zingine ambazo tunazijua za kwenda maabara, unapokwenda kukusanya takwimu hujui ni kitu gani unaenda kukutana nacho.
Sawa.
Kwa hiyo haiwezekani kukawa na takwimu unazipenda na zingine uzipendi.
Kwa hiyo huna matokeo ya takwimu.
Hauendi na matokeo. Unapoenda, unajua tofauti na sayansi ya maabara. Kwa mfano, waliosoma kemia au waliosoma biolojia watakwambia kwamba nikienda maabara nikichukua maji nikachanganya na kemikali fulani kiasi fulani nika expose kwenye joto la kiasi fulani kwa muda fulani kitatokea kitu fulani.
Ndio. Unapata kitu fulani.
Ukienda kinyume upati kile kitu. Kwa hiyo tofauti na sayansi ya takwimu, hujui kitu gani kinaenda kutokea. Wewe unakwenda kukusanya takwimu, unataka kujua kwa mfano kiwango cha umaskini wa Watanzania.
Ndio.
Utakuta ni Watanzania wote ni maskini, hujui. Utakuta ni nusu ya Watanzania ni maskini, hujui.
Hujui.
Utakuta hakuna maskini hata mmoja katika nchi ya Tanzania, hujui.
Hujui.
Hitimisho lako ndio litakalo kuambia mwisho sasa, baada ya kukusanya zile takwimu kwa kufuata utaratibu, kwa kufuata kanuni, kwenye kuhitimisha ndipo utakapojua kwamba kumbe asilimia kadhaa ya Watanzania wanaoishi eneo fulani ndio maskini. Kwa hiyo hatuendi na takwimu kwamba kama kuna kupenda au kutokupenda kunaweza kutokea katika hatua fulani. Lengo la sheria hii ni hivi. Leo unaweza ukasema nahitaji kujua idadi ya wakazi wa kata fulani, tuite labda kata ya Tabata wote. Kwa hiyo nitaenda kufanya sensa ya wakazi wa Tabata nyumba hadi nyumba, nijue wako wanaishi wako wangapi. Baada ya siku ukaja kuomba kibali, tukaangalia unataka kufanya nini, kwa madhumuni gani, kwa matumizi gani, na utatumia vitendea kazi gani, kwa muda gani, lini, tunakuruhusu nenda. Kesho kutwa au kesho tu anaweza akaja mtu mwingine. Huyo mtu akasema nataka kukusanya takwimu zitakazoniambia kuna wakazi wangapi katika kata ya Tabata. Sasa sisi tutakwambia kuna mtu A, takwimu hizi amezikusanya jana. Sasa jana na leo tofauti yake ni ndogo sana, hautapata tofauti ya wakazi wa Tabata. Kama wewe umekusanya taarifa za wakazi kujua idadi yao, umewahesabu jana, we mwingine anakuja anataka kuwahesabu leo kujua ni wangapi. Sisi tutakushauri kwamba hatuwezi kukupa kibali hiki. Sio kwamba hatuzipendi hizo takwimu, hapana. Ni kwamba unaenda kuchosha wananchi kwa kuwauliza maswali yale yale katika muda ule ule, na anayeuliza ni mtu tofauti. Hilo ndio tutakwambia hapana. Takwimu hizi utazipata kwa fulani, tayari amezikusanya.
Kwa hiyo tutakuunganisha na huyu mtu, anazo hizo taarifa, nenda hakupatia hizo taarifa unazozihitaji, tayari zimeshakusanywa, anazo. Kama unataka kukusanya takwimu, hebu fikiria takwimu za aina tofauti, au nenda eneo tofauti, usiende tena Tabata kama unataka kujua tu wakazi. Lakini wanaokaa Tabata, kuna mtu jana amekusanya hizo taarifa, zipo, nenda akupe utumie, kwa sababu utakachokipata leo hakitatofautiana na alichokipata jana. Kama utakuta ameongezeka, atakuwa ameongezeka wawili ambao hawana impact, labda tu kuna mama amejifungua au kuna mgeni amekuja.
Lakini umesema kwamba asiende pale Tabata kama ni Tabata, kwa sababu ni takwimu zile. Inawezekana labda watu ambao waliokusudia si watu ambao anakwenda kuchukua takwimu zake huyu mwingine bwana Emil.
Ni sawa. Ni sawa kabisa. Na ndicho ninachosema kwamba ikiwa takwimu hakatazwi, naomba nielewe vizuri, ikiwa unataka kujua idadi ya wakazi wa Tabata leo, tutakupa kibali.
Kwa nini msimpe mtu huru akao huru?
Sawa.
Sawa.
Kesho anakuja mwingine anataka kujua idadi ya wakazi wa Tabata. Unielewe, idadi ya wakazi wa Tabata.
Hiyo
Kwa nini atumie resources, atumie muda aende kwa sababu ukipita kwenye nyumba za wakazi wa Tabata utauliza, bwana hapa ni kwa nani?
ndio.
Jana alishauliza mtu swali hilo hilo. Wanaishi akina nani na nani, majina yao, umri wao, jinsi zao. Maswali yale yale yameulizwa jana. Hata ungekuwa ni wewe utatoka sasa, kwani wewe una tofauti gani na wale waliopita jana hapa?
Bwana Philemon, hebu tueleze na labda utufahamishe sifa za mtu ambaye mnasema huyu anafaa kwenda kukusanya takwimu.
Naam. Swali zuri kwamba takwimu ni fani sawa sawa na fani nyingine. Mtangazaji ana miko yake, daktari, mwanasheria, fani zote zina misingi yake na zina miko yake.
Sawa.
Kwa hiyo sifa moja hapo ya huyu anayetaka kufanya kazi za takwimu, anaijua takwimu, ana misingi ile ya takwimu, ana elimu ya kutosha. Sio lazima wote wawe madokta, sio wote wawe na shahada ya uzamili au shahada ya kwanza, lakini kiongozi mkuu wa shughuli hiyo anayesimamia, anayotaka kukusanya, au kama ni kampuni au ni taasisi, ina sifa zipi? Wana uweledi wa kutosha katika eneo hilo. Kama wana weledi wa kutosha katika eneo hilo, ndio maana wanapoleta dhana inaitwa concept paper, wanapoleta dhana ya nia ya kutaka kufanya kazi yao, wanasema kwamba wanataka kushirikiana, wanataka takwimu, mtakwimu mkuu wa serikali aione kazi hii inawezekana na ina matunda bora au itakuwa na matumizi bora kwa Watanzania, nenda kafanye. Kwa hiyo tunaangalia sifa za kitaaluma, sifa nguvu kazi alionayo, sifa ya rasilimali fedha, labda kwa zoezi ambalo unataka kulifanya, una 200,000 unataka kufanya utafiti ambao kwamba uwasilishi wake unataka uwe wa nchi nzima, inawezekana kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni sifa kama hizo ambazo kwamba ndio tunaziangalia kusema kwamba huyu anayetaka kukusanya hizi takwimu uwezo huo anao. Sasa nilitaka kwa kifupi tujikite angalau katika yale maboresho ambayo kwamba yamefanywa katika sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo marekebisho yake yalifanywa 2018, hii tuliyokuwa tumeianza. Na kwa ufupi labda tunasema kwamba sasa tunakwendaje? Mwenzangu alizungumzia kusema kwamba sheria hii kuna baadhi ya vifungu ambavyo au ulitokana na swali uliokuwa umetuuliza, nini ilikuwa changamoto katika sheria hii. Asema kwamba kuna baadhi ya vifungu pale ukivisoma utasema hii sheria inafunga wa shughuli hizi za ukusanyaji wa takwimu nchini.
Sheria ni zipi hebu, kwa sababu hata mimi sizifahamu.
Kwa mfano kuna kipengele cha sheria kifungu namba 24 kinasema kwamba mtu yeyote anayetaka kukusanya takwimu nchi hii ni lazima apate kibali cha mtakwimu mkuu wa serikali. Sheria kuu hapo imefunga mtu yeyote anayetaka kufanya shughuli za kitakwimu apate kibali cha mtakwimu mkuu wa serikali.
Mtu yeyote.
Mtu yeyote anayetaka kufanya shughuli za kitakwimu na anataka labda uwasilishi wake matokeo, baadaye atangaze matokeo, anatakiwa apate kibali cha mtakwimu mkuu wa serikali. Maana yake ni nini? Tunasema hivi, kwa ukisoma hicho kifungu, kwa wewe wewe unayetaka ku practice shughuli za kitakwimu utasema kwamba hapa hii shughuli imenizuia, kifungu hiki kimenizuia. Lakini je, ni kweli? Ndio maana wadau wengi
Sawa.
wakatoka na maoni kusema kwamba hebu tusaidiane, na ieleweke kwamba kabla hatujafikia hapo tulipokuwa tumefikia, hii sheria ilikuwa imeshirikisha wadau katika kutengeneza vifungu hivi vya sheria. Sasa ilipotoka ikaonekana kama imefunga, wadau wakajiuliza au wakatoka. Kwa maana hii mnazuia hata, kwa mfano mnasema kama shughuli zote za kitakwimu, mnazuia hata vyuo vinavyofanya tafiti ambavyo kimujibu wa kimuundo wao vina sheria inayoruhusu kufanya hivyo.
Yeah, ndio.
Vyuo vikuu wanatengeneza, wanakusanya takwimu nyingi sana kwa ajili ya academic purposes.
Ndio.
Je, na sisi nasi tunayotaka kufanya thesis ya PhD au ya uzamili tufanye nini? Tuje takwimu kuomba kibali cha takwimu? Je, mna uwezo wa kukusanya? Sisi tunataka kuona kwamba athari, tuseme kwamba intervention, shughuli, hatua zilizochukuliwa kuzuia dawa fulani, I mean kuboresha dawa fulani ya malaria, tuone kama inaleta ufanisi au vipi. Hizo shughuli mnazo? Tukasema kwa maana hiyo kuna mahali pa kutokea, tutaandaa
Kanuni za hiyo sheria.
kanuni za hiyo sheria ambazo hizo ndizo zitafafanua sehemu zile ambazo kwamba ingawaje labda kwenye kifungu kikubwa tunasema kwamba shughuli zote zipate kibali cha mtakwimu mkuu wa serikali, kumbe ukienda kwenye kanuni anasema kumbe sisi zinaruhusiwa.
Sawa.
Kumbe specialized studies kwa mfano kama hizo, nenda kahesabu samaki, hizo ni shughuli za wataalamu wengine katika field hiyo, takwimu hatuziwezi hizo. Kumbe hizo hazipo. Azam wanataka kufanya utafiti wao wa kuangalia soko lao, hii channel inatazamwa vipi kwa madhumuni ya kufanyia kazi ili waboreshe shughuli zao.
Ndio. Yes.
Je, wakifanya takwimu kwa hiyo waende kwa mtakwimu mkuu wa serikali? Kanuni zinataka zieleze kusema kwamba kwa shughuli kama hizo, kwa matumizi ya ndani ambazo hutazichapisha, ukizichapisha utazichapisha kwa ndani hivi kwamba mnagawana, hali yetu jamani ni hivi, tunaboreshaje? Hizo nazifanya hazina shida hizo, mnagawana wenyewe kwa wenyewe, hizo hazina shida.
Mnagawana wenyewe kwa wenyewe. Sasa
Kwa hiyo hapo tunasema kwamba ufafanuzi huo ambao kwamba tunataka kuutoa kwenye kanuni unataka kuratibu. Tuna takwimu nyingi kama NBS, tuna takwimu nyingi na matokeo yake yametoka, lakini tunataka kuandaa utaratibu kwa watafiti wengine wanaotaka kufanya utafiti wa kina kwa kutumia dataset ya takwimu zilizopo, utaratibu wake unakuwaje?
Ndio. Yes.
Hiyo ni eneo moja hapo ambalo kwamba tunataka kulielezea.
Yeah.
Tunataka kuelezea kunapokuwa na matokeo, wewe utafanya utafiti wako, NBS imefanya utafiti mwingine au taasisi nyingine imefanya utafiti mwingine kwa eneo linalofanana, wakawa na matokeo yanayotofautiana.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tunafanyaje hapa? Je, inawezekana hii NBS ambayo imeshatangaza matokeo yake, lakini baada ya kuwasiliana consultations hizi ikaonekana kwamba huenda takwimu iliyokuwa imetolewa na NBS ilikuwa na mapungufu kuliko iliyotolewa hii.
Yeah.
Utaratibu wake ukoje? NBS inakubali kusema kwamba hapa tulifanya makosa, takwimu yako ni sahihi, nenda kachapishe, ya kwetu tunaiboresha. Kuna sehemu ambayo kwamba kuna mwingine sasa anataka kutoa takwimu kwa lengo la upotoshaji. Ni kipengele kidogo na chenyewe nacho hiki kinapelekea ikiwezekana upelekwe mahakamani kutoa takwimu za upotoshaji.
Ndio. Na hapo mnajuaje ni takwimu hizi za upotoshaji?
Naam, swali zuri, nitalianza mimi, mwenzangu atalimalizia kulijibu. Tunatoa takwimu, mwanzo tulitoa sifa za takwimu zinavyozalishwa ili iwe credible statistics, unafanyaje?
Ndio, ndio. Yes. Yeah.
Tukatoa zile sifa, matokeo yametoka. Akatokea mtu bila kuwa na vigezo, bila kuwa na methodolojia, anaibuka tu takwimu mlioitaja sio yenyewe, bila kuonyesha njia mbadala uliyotumia, bila kuonyesha kama hiyo njia uliyotumia inakubalika, lakini unasema kwamba hii takwimu si iliyotolewa sio sahihi. Kwa hiyo kwa wewe labda tu umeamua kutoa takwimu hiyo kwa nia ya kupotosha. Hapo sheria inaeleza kwamba kwa mtu wa aina hiyo anatakiwa afanyeje. Kama unaona kwamba una takwimu yako inakinzana kidogo na takwimu iliyotolewa serikali, kuna njia zinaelezwa, na hii hapa ndio kipengele kingine ambacho nataka kukielezea kwamba kitazingatiwa wakati wa uandaaji wa kanuni, kusema kwamba namna ya utoaji wa matokeo wa takwimu mbalimbali zinazozalishwa na wazalishaji wengine, utaratibu wake uweje.
Ukoje?
Kwa hiyo hii sheria kwa kweli nasema uzuri wake inataka kutumia kila takwimu inayozalishwa nchi hii iwe na umuhimu mkubwa na iongezee ule wigo, ipanue wigo wa upatikanaji wa takwimu nchini hapa. Nikueleze kitu kimoja kusema kwamba takwimu kwa mfano zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kama 40% tu ya takwimu za nchi zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kutumia hizi survey kubwa kubwa au sensa kubwa kubwa tunazozifanya.
Sawa. Ndiyo.
Lakini watumiaji wakubwa wa takwimu au takwimu nyingi zaidi
Nje.
zinazalishwa na taasisi, zinazalishwa na watu wengine. Sheria hii inazitamani zile takwimu nazo ziwe na sifa. Na zitakuwaje na sifa? Kwa kuja kuwasiliana na kuwa na mazungumzo na Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Sawa sawa. Hizo kanuni Bwana Emilian, hizo kanuni hivi tayari zimeshaundwa?
Kanuni ndo ziko kwenye mchakato wa kutengenezwa kwa kushirikisha wadau.
Ndio.
Ilikuwepo rasimu ya awali ambayo ilipelekwa kwa wadau na wadau wametoa maoni. Yale maoni tunayachambua kwa lengo la kuboresha ili kupata toleo la mwisho ambalo litakwenda kwenye hatua za mbele za kuidhinishwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo nimemsikiliza Bwana Philemon alisema sheria inakataza kwamba ile sheria ilikuwa namba ngapi ile sheria?
24 kipengele cha 24 kilichosema kwamba inasema kwamba unapotaka kutoa takwimu zako ni lazima upate kibali cha
Kibali. Lakini sasa katika kanuni ndio mtaanza kuchanganua moja moja kwamba hicho kibali chenyewe kinatakiwa kiweje. Sasa na hasa katika hizi taasisi za vyuo vikuu, taasisi za zinazofanya tafiti zao kwa ajili ya napata shida kwamba vyuo vikuu kwa hasa wanaochukua PhD mpaka maprofesa wale na tafiti zao wanaziweka kwenye mitandao internet ili watu wengine wazisome, na wao wanapaswa kunani kwa mujibu wa sheria hii watapaswa kwenda kwenye ofisi ya takwimu kupata hicho kibali.
Hapana. Hapana, ameelezea vizuri mwenzangu kwamba sheria hii tangu uwepo wake mwaka 2015 ilieleza bayana kwamba kwa taasisi zote za umma ambazo katika sheria hakuna taasisi ambayo ipo bila sheria inayoiongoza kuwepo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa sheria iliyoanzisha taasisi hiyo inaielekeza kwamba katika pamoja na majukumu mengine utatakiwa kuwa unakusanya au unachakata takwimu za hili eneo ambayo unalifanyia kazi.
Ndiyo.
Tayari sheria ilishatoa kibali bila haihitaji kuja kumuuliza mtakwimu kwa serikali. Vyuo vikuu vinafanya tafiti kwa malengo ya kitaaluma.
Kitaaluma.
Lengo sio kuchapisha takwimu. Lengo ni kuboresha taaluma. Lengo ni kuleta elimu mpya. Kwa mfano, utakubaliana na mimi, miaka ya nyuma kulikuwa na dawa inaitwa chloroquine. Dawa ya malaria ilikuwa inaitwa chloroquine.
Ndiyo.
Lakini chloroquine leo haipo. Imeenda wapi? Hivi waliamua tu akasema chloroquine kwa sababu ni chungu sana basi isiwepo tena.
Ndiyo.
Sidhani. Walikaa wakafanya utafiti wakaona hapana, pengine kulingana na aina ya wadudu wa malaria, kulingana sijui na nini na nini, chloroquine inaanza kupoteza uwezo. Walifanya hizo tafiti. Tafiti za namna hiyo tunaziita specialized, na amezungumza mwenzangu. Huhitaji kuuliza Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Lakini pia unapokusanya takwimu kwa malengo ya kitaaluma, lengo ni kuboresha ile elimu, ufahamu kwamba ili kwa mfano sorry, ili uweze kupata kitu fulani, ili uweze kujenga nyumba kwa mfano iwe imara ya ghorofa kadhaa, ni lazima udongo uwe wa namna fulani.
Ndio.
Sasa hizo ni elimu ambazo zinatokana na tafiti. Na tafiti za namna hiyo, lengo sio kutoa takwimu. Lengo ni kuleta elimu, kuleta ufahamu. Ili anayejenga nyumba ya ghorofa ili iwe imara, anatakiwa afanye 1 2 3. Ukifanya kinyume, nyumba itakuwa imara.
Sawa sawa.
Hiyo sio lengo. Lengo la utafiti wa namna hiyo sio kutoa takwimu.
Hiyo ni taaluma, ni elimu.
Ni taaluma, ni elimu, ni kufundisha. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tafiti zote zinazofanywa kwa lengo la kitaaluma. Kwa mfano, nikupe mfano. Unapoenda kupima malaria, wanakutoboa kwenye kidole. Wanachukua sijui ni kipimo gani, haifiki hata robo ya kijiko cha chai, kidogo cha chai, damu wanayochukua hapa haifiki. Sawa.
Sawa.
Lakini wanakupima wanakwambia una wadudu 20. Hivi kwa nini wasingechukua angalau nusu lita ya damu kuweza kujua kama una wadudu wangapi? Kwa hiyo tayari kuna mtu alishafanya elimu kwamba kwa kuchukua tone tu hapa, hiyo ni elimu, sio takwimu. Ile ni elimu kwamba ukichukua tone tu dogo uka expose kwenye joto la kiasi fulani, ukaweka sijui na kemikali fulani nini kwa muda fulani, alafu ukichungulia kwenye microscope itakwambia ukiona vitu vinavyofanana hivi basi hao ndio wadudu wa malaria.
Unaweza ukajua.
Hiyo sio takwimu, hiyo ni elimu. Takwimu inalenga kusema idadi kadhaa ya wakazi wa eneo fulani wakati fulani walikuwa wanaugua malaria. Hiyo ni takwimu. Sawa. Lakini ili uepuke maambukizi ya malaria unatakiwa kufanya 1 2 3. Hiyo ni elimu. Hiyo ni elimu.
Sawa sawa.
Haisaidii kuwaambia watu kwamba 80% kwa mfano ya wakazi wa eneo hili wanaugua malaria. Inakusaidia nini wewe kama mwananchi wa eneo hilo? Unatakiwa upewe elimu. Baada ya kujua kwamba kuna malaria, ufanyeje?
Nataka nje.
Sasa wale watafiti wa vyuo au wa taasisi ambazo zenyewe zimejikita katika maeneo fulani fulani maalum, lengo lao ni kuleta elimu, sio takwimu. Lengo lao ni kuelimisha na sio kutoa takwimu. Kwa hiyo wale tafiti zao hazina ugomvi na sheria ya takwimu, na tayari sheria ya takwimu ilishaziruhusu tangu mwaka 2015 hata kabla ya maboresho. Maboresho haya yanalenga kuratibu tu, kuweka utaratibu. Mwenzangu amezungumza mtazamo au hofu kwamba sheria imekuja kuzuia, imekuja sio kukataza, imekuja.
Ndio, ndio.
Hapana, sheria ile haijasema ni marufuku kukusanya takwimu, haisemi hivyo.
Sawa sawa. Katika ule uchambuzi sasa, Philemon utueleze baada ya mtafiti kufanya tafiti zake na kuja na takwimu zake, katika kule kufanya uchambuzi ili taarifa ziweze kutoka, mnafanyaje ili kuweza kumruhusu?
Swali zuri. Tuko katika mchakato wa kuandaa hizo kanuni, lakini ni kwamba huyo mtafiti anayetaka kufanya uchambuzi wa aina mbili, kuna yule anayetumia dataset ya NBS, huyo tutamwambia kwanza aombe kibali akielezea sababu ya kufanya kazi hiyo,
Ndio. Anaomba kibali kwanza.
aombe kibali kuzitumia dataset. Lakini dataset zenyewe zipo kwenye website, kwa hiyo ni formalities tu utakapozikuta huko, naomba kutumia hii, kuna kijifomu kifupi utakijaza pale, unaruhusiwa kwa kuelezea sababu zako za kufanya utafiti, njia utakayoitumia, yani scope ya hiyo kazi yako.
Sawa.
Na kwa sababu umeomba na umeeleza kwamba hiyo kazi unaifanya kwa sababu gani, matokeo yake utakapokuwa umeyapata, tunataka na yenyewe nayo NBS yaone, bwana, ule utafiti niliofanya ni huu hapa.
Ni huu hapa.
Ulisema scope yako itakuwa ya kanda ya mashariki, unakwenda kanda ya magharibi. Hapa nadhani hatukwambii kwamba hii hapana,
Kuna shida. Ndio.
karekebishe, ujikite kwenye Scope uliyokuwa umeizungumzia, unakwenda kutoa matokeo yako.
Karekebisha.
Sasa pale ambapo kwamba kwa hiyo unapoleta hali ile ya ushiriki wa NBS, kinachoendelea anakitambua, kinachoendelea anakitambua, kimeenda vizuri anakwambia endelea, katoe hapo. Kimekosewa na sehemu ambazo kwamba sehemu ulipokosea wamepaona, karekebishe hapa, halafu endelea. Ni sheria moja rafiki ajabu. Ni sheria moja
Eti ni sheria moja rafiki ajabu.
rafiki inayetamani kila chembe ya takwimu inayozalishwa nchi hii iwe ni takwimu nzuri na credible.
Labda hizo ni sheria, lakini ni sheria umesema ni sheria tamu ajabu, lakini tusubiri hizo kanuni kwa sababu imekuwa na malalamiko, lakini watu wamekuwa na hofu sana.
Rafiki. Naam.
Sasa mimi nataka kufahamu baada ya kunieleza mimi na kunifahamisha, mimi kwa mfano nataka kutumia sasa takwimu kama mwanahabari, nitajua vipi kwamba takwimu hii imethibitishwa na nani, na mtakwimu mkuu wa serikali?
Wa serikali.
Nitajuaje? Nataka kutumia takwimu, lakini kila nikidownload mada yangu inaonyesha takwimu ziko hivi, kwamba labda hali iko hivi ama hapa pana idadi fulani ya watu wako hivi idadi. Mimi nitafahamu vipi kwamba hizi ni takwimu ni sahihi ambazo zimethibitishwa ili zisije kanipa tabu baadaye?
Namna ya kufahamu ni rahisi sana. Kwanza, unazipata wapi hizo takwimu? Kama unazikuta maktaba ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu au maktaba ya Taifa au maktaba ya mkoa, hizo ni takwimu rasmi, wala huhitaji kuuliza. Ukizikuta kwenye tovuti ya serikali ya wizara yoyote, zitumie bila wasiwasi wowote.
Ndiyo.
Kama ukizikuta kwenye taasisi ya binafsi, ziko kwenye kitabu, unaweza ukauliza, bwana, takwimu hii mimi imenivutia, nataka niitumie.
Unauliza ofisi ya takwimu.
Unauliza yule mwenye ile taarifa, bwana, hii taarifa, kwa sababu na mwenyewe anajua uwepo wa sheria, anajua taratibu za kufuata ili kutoa.
Sawa sawa. Ndiyo.
Unaweza ukajihakikishia tu, ni kufanya tu kujihakikishia, bwana, hii takwimu hii nataka kuitumia na naona ni takwimu ambayo ina mvuto katika kufanya jambo nataka kulifanya.
Ndiyo.
Je, ina kibali? Atakwambia ndio au atakwambia hapana. Akikwambia hapana, pengine usiitumie kwa ushauri. Akikwambia ndio, lakini ukawa na mashaka, nenda Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Bwana, kuna hii ripoti imetolewa na kampuni ya Karugendo, ina takwimu nyingi sana, mnaitambua? Tutaangalia kwenye kumbukumbu zetu ilikusanywa lini na nani, wapi, tutasema hii iko sawa na nakala ya hii ripoti tunayo, kwa sababu sheria au kanuni zinamwelekeza tangu hapo mwaka 2015 kwamba ukipewa kibali cha kukusanya takwimu kwa lengo la kuzichapisha, kabla ya kuzichapisha ulete tuzione.
Itu. Sawa.
Lengo sio kuzuia kama ambavyo watu wanafikiria. Lengo sio kuchagua hizi ni nzuri, hizi ni nzuri nzuri, hizi zichapishwe. Hapana. Lengo ni kuhakikisha ulichosema unaenda kufanya ndicho kinachoonekana kwenye hii ripoti yako. Ndio lengo tu. Usije, kwa mfano, nikupe mfano mwepesi tu. Mtu anaweza akawa anahitaji kujua, turudi kwenye kujua idadi ya watu. Anahitaji kujua idadi ya watu kata ya Tabata, si ndio? Tukampa kibali, nenda kakusanya. Alafu anaenda akishamaliza kukusanya, anaandaa ripoti yake, anazungumza idadi ya watu kata ya Ubungo. Sasa huyu tunamwambia, atumwambie usichapishe, anamwambia kama alivyosema mwenzangu, ulisema unataka kujua idadi ya watu Tabata na tukakuruhusu kwa maelezo hayo.
Tabata. Wewe unaenda Ubungo.
Sasa hii Ubungo wewe ulienda lini? Na Ubungo ulienda kufanya nini? Hebu jikite kwenye hizi takwimu za Tabata. Au ilikuwa kuna mahali fulani kuna mtu alishafanya utafiti wa idadi ya watu Ubungo, wewe umechukua, wasomi wanakuambia desa, anaweza kama amechukua akaangalia, kumbe ngoja tayari kuna format nzuri ya ripoti, hii ripoti ya idadi ya watu wa Ubungo ni nzuri, basi mimi hii haikatazwi, ni template, unangoja nitabadilisha humu ili na mimi nisifanye kazi mpya wakati kuna mtu alishafanya.
Amebadilisha tu. Ya nani?
Kumbe Kumbe katika kubadilisha ukasahau kubadilisha Ubungo kuwa Tabata, ukabakiza Ubungo, lakini taarifa ukaweka za Tabata. Sasa na hayo yanatokea katika tangu hii sheria iwepo mwaka 2015, yanatokea, tunayaona. Mtu anakuja aliomba kibali, tunamruhusu, anakuja kuchapisha, analeta taarifa za ajabu kabisa. Unamwambia bwana, hivi dodoso lilotumia kukusanya takwimu liko wapi? Anakuambia ni hili. Analileta na sisi tunalo kopi, kwa sababu wakati wa kumpa kibali lazima alete.
Mnaweza
Tunaangalia, sasa mbona hii taarifa ulikusanya kwa kutumia dodoso gani? Sasa hii kipengele hiki mbona kwenye dodoso lako haimo? Unajua basi wewe, tusiende mbali, wewe tukaiondoe hii.
Sasa hapo ndo ugumu unapokuja na watu wanafikiria kwamba hili zoezi bwana, hii sheria bwana, hii kwamba mnapitia moja kwa moja hatua kwa hatua kwamba bwana hii hivi, bwana hii hivi hivi, na anapokuwa
Hapana. Hapana, sio ugumu. Ni kukusaidia hata wewe. Na wengi wamekubali na wananufaika, kwa sababu mtu unakuta kabisa anakubali kwamba sijui nilipitiwaje.
na ndipo watu wakasema basi hii taarifa hizi zisipowafurahisha hawa jamaa wanaweza kusema, wanaweza wakajenga hoja kwamba
Hapana, hicho hakipo. Hilo ni kuhakikishie halipo, kwa sababu mchakato wa kuidhinisha kama ni takwimu ambayo ina maslahi mapana ya sekta nyingi, si Ofisi ya Taifa ya Takwimu inayokaa kusema toa.
Kuna chombo huru cha kukaa cha kuidhinisha
Hapana, mtakwimu mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria anaunda kamati, na hiyo kamati inashirikisha wadau tofauti.
kamati.
Kamati ya wataalamu, anaunda kamati ya wataalamu kutoka sekta mbalimbali zikiwemo sekta binafsi. Sawa? Wanakaa wanapitia na takwimu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu pale inafanya jukumu la kuwa secretary, nini, katibu au mratibu tu, niseme mratibu tu.
Mratibu.
Kwa hiyo yeye atakaa, itaundwa kamati ya watu, sheria inaelekeza watu wasipungue 5, namba ambayo mkipiga hata ikibidi kupiga kura, mtapiga kura kusiwe na kulingana.
Sawa.
Kwa hiyo Ofisi ya Taifa ya Takwimu inakaa kama kuratibu tu, nyewe wataalamu mnakaa mnaangalia, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu haina wataalamu wa maeneo yote. Ametoa mfano wa samaki. Ukituambia unataka kujua idadi ya sato Ziwa Victoria kwa mfano, sisi hatuna wazamiaji pale, lakini pengine takwimu ile ni ya msingi sana kwa nchi. Unahitaji kujua ni kwa kiasi gani au kwa namna gani samaki au rasilimali zilizoko chini ya maji zitunzwe, zitumike kwa manufaa ya nchi hatua kwa hatua au kwa kufuata vigezo fulani.
Ndio.
Sasa ukija kukusanya takwimu za namna hiyo, utakwambia hii takwimu hii ni ya msingi sana. Sisi kwa kuitazama tu tunadhani ni muhimu sana kwa nchi kujua, kwa sababu after all samaki ni uchumi.
Sawa.
Sasa tutakupa kibali, lakini kabla ya kukupa kibali tutaita wataalamu wa eneo hilo la samaki, itaundwa kamati, jamani, angalieni takwimu hizi, huyu anataka kukusanya hizi takwimu zina manufaa na nyie mnadhani mnazihitaji?
Ndio.
Wakisema ndio, wanaidhinisha. Mtakwimu mkuu anafanya kazi tu ya kumpa kibali, bwana endelea. Na wakati wa kuzichapisha vile vile kamati itaundwa, itaziangalia takwimu hizi. Sio kasema nataka kujua sato alafu mle ndani umeandika kibua. Kibua hawako Ziwa Victoria, wako baharini. Sasa kama ulisema unataka kujua samaki Ziwa Victoria, hata wataalamu wa samaki watakwambia hajawahi kuishi kibua pengine Ziwa Victoria.
Sawa sawa. Sasa nakuja kwako Bwana Philemon. Kuna wale watu wanaokaa maeneo ya mbali na makao makuu ya takwimu, vijijini huko, watafiti wengi wanakaa vijiji, wengine vijijini, nje ya miji. Hao na wenyewe wanapata vipi vibali kwa ajili ya kufanya tafiti zao? Au paka waje makao makuu, au paka waje sijui mmeweka utaratibu gani, labda mtufahamishe.
Naam, ni swali zuri. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo kwa sasa hivi makao yake makuu yapo Dodoma, ina ofisi ya takwimu kwa kila mkoa.
Sawa.
Kwa mfano sasa hivi hapa Dar es Salaam ofisi yetu ya mkoa ipo ilipokuwa makao makuu ya takwimu mtaa Kivukoni, barabara ya Kivukoni pale. Vivyo hivyo kwa kila mkoa ofisi zetu zinapatikana. Sasa namna ya kupata vibali kwa kuanzia, aliye karibu zaidi ni ofisi zetu za mkoa. Tunapatikana kiurahisi kwa kila mkoa. Yeye kulingana na stadi unayotaka kuifanya, basi hawa njia utaratibu utaandaliwa. Bahati nzuri tunaongea na meneja mwenye dhamana wa shughuli hizo za kuratibu shughuli za kitakwimu nchini.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye ana mashinare yake ya namna ya kuratibu shughuli hizo, jinsi vibali vinavyokuja, na kwa sababu ni swali linahusu vibali, kusema kwamba kwa nje ya kwa watu walio mbali, ningependa nikimalizia hapa achombeze kidogo au aelezee anavyofanya best practice anavyoifanya sasa hivi, kwa sababu ni kazi anayoifanya kwa sasa hivi, namna ya kuratibu hivi vibali.
Sawa.
Lakini mimi nimesema tu kwa kila mkoa tuna ofisi yetu ya takwimu, na kwa kuanzia ni hapo, japo nadhani mwenzangu anaweza akafafanua zaidi.
Bwana,
Yeah, ile
naona ndo ofisi yako ndo nani?
kama alivyosema, nilivyokutajia kile choo, unaona kuna neno uratibu kule mwisho. Uratibu ndio unanifanya ndio unapohitaji kuomba kibali, but
Uratibu wa viwango. Mimi nipo Kilwa Masoko huko mbali kabisa vijijini.
as long as umeshajua kuna ofisi ya Taifa ya Takwimu, kama alivyosema mwenzangu, unaweza usijue hata kama kuna ya mkoa, lakini ukajua kuna ofisi inaitwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Mkoa.
Ina maana utakuwa umejua na namna ya kufika, kwa maana sio physically, lakini unaweza ukaandika barua, unaweza ukatuma barua pepe kwa mtakwimu mkuu wa serikali kwa kuuliza na nikwambie vibali tangu sheria imeanza tumetoa vibali vingi sana, lakini wachache wanaopajua ofisini. Yaani kwa maana ya kufika ofisini, kwamba kujua, wanajua iko Dodoma ndio, lakini sehemu gani, ghorofa ya ngapi wanashughulikia vibali, idara inaitwaje, sio tatizo lao, na wala haitakiwi kukusumbua hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa kujua ni anwani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ukijua hiyo, wewe andika tu au piga simu, simu utazikuta kwenye tovuti. Au kama alivyosema mwenzangu, unaweza ukaenda ofisi yetu ya mkoa. Ofisi yetu ya mkoa watakuelekeza, wanaweza kukupa mpaka simu ya muhusika moja kwa moja, mpigie huyu mueleze shida yako. Kwa hiyo mara nyingi utakuta kwa mfano napokea simu, bana, mimi naitwa fulani, nataka kufanya utafiti wa jambo fulani, niko mahali fulani. Sasa naomba nielekeze utaratibu. Mimi ninachofanya mara nyingi namwambia utaratibu kuelekeza kwa simu naweza pengine kulingana niko wapi wakati huo, nitamwambia na hii namba ni ya kwako, nayo unatolea ongea nayo ndio ni ya kwangu.
Ndio.
Na kutumia email address yangu, niandikie maswali yako kwenye email, ili napokujibu uwe na mahali pa kufanya reference. Kuliko tukiongea kwenye simu unaweza ukasema hivi pale alisema, unaona? Kwa hiyo nikikupa barua pepe yangu unakuta mtu anakuandikia, bwana mimi ni fulani, tuliongea, nataka kufanya 1 2 3, basi namshauri kwa maandishi.
Ni wewe ndo unafanya shughuli wewe mwenyewe.
Ndio na wenzangu kwenye idara, sio mimi kama mimi peke yangu.
Sasa nasema ule utoshelezaji wa rasilimali watu na mahitaji vinaendana?
Hakuna tatizo hata kidogo. Tatizo ambalo watu wanalitazama ni kwamba kama nilivyosema, mtazamo kwamba kwa mfano watu wanaotaka kufanya tafiti za masters, wanataka kufanya tafiti za PhD wapeleke kuomba kibali. Kama sheria ingewataka kweli, na hakuna rasilimali hiyo, rasilimali watu haitoshi. Lakini sheria iwaambia waje kwetu. Kwa hiyo wanaokuja, na kama alivyosema mwenzangu hapo awali, kama unafanya utafiti kwa ajili ya matumizi yako ya ndani, huhitaji kuja kwetu.
Hamna shida.
Unataka kujua vipindi gani vya Azam TV vinapendwa,
Hiyo haina shida.
na lengo la kujua idadi ya vipindi vinavyopendwa ni kutaka kujua kama viongezee muda au uongeze frequency kwa wiki viwe 5 6 badala ya viwili. Na ukishapata hiyo taarifa unakuja unakaa na manager, si uzalishaji wa vipindi, si mnakaa mnakubalia, bwana kipindi hiki nadhani tukiondoe kabisa. Hakuna ambaye atakuuliza kwamba takwimu ziko wapi zilizokuambia ondoa hicho. Kwa hiyo ni matumizi yako ya ndani, hilo wala uhitaji kumuuliza. Kama ingekuwa kila aina ya takwimu unakuja kutuuliza, na ingekuwa na kila aina ya takwimu inayoangukia kwenye wizara au idara fulani ya serikali lazima uulize mtakwimu mkuu wa serikali, ingekuwa ni tatizo.
Ingekuwa shida.
Lakini wizara, idara, taasisi zote za umma zina mamlaka tosha ya kutoa takwimu za eneo lao bila kumuuliza mtakwimu mkuu wa serikali.
Nataka mnisaidie nyote kwa pamoja. Je, takwimu zinazotolewa na televisheni au asasi za kiraia kupima utendaji wa viongozi zinapaswa kufuata vigezo gani?
Takwimu zinazotolewa na asasi
Au televisheni kama sinataka kupima
ikishaitwa ni takwimu au taarifa ya kitakwimu, ni lazima ipate kibali.
Ili mradi unalenga kuitangaza. Ili mradi unalenga kufanya nini?
Kuitangaza.
Kuitangaza. Labda niseme kitu kimoja. Kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba ufahamu wa takwimu au nitumie Kiingereza statistical literacy katika nchi bado iko chini. Ukitoa takwimu yako leo, umekuwa wa kwanza kutangaza kwenye television yako kwamba kumetokea mafuriko eneo fulani na watu 20 wamekufa. Watu aya, wapi, imekuwaje? Hii mvua inyesha lini? Watu watasikitika, watu 20 wote wamekufa jamani, si ndio? Kesho anakuja mtu anasema alichotoa Azam sio sawa, waliokufa walikuwa ni watu wawili. Sasa tumwamini nani? Tumsikilize nani? Azam au huyu sijui ni mkuu wa mkoa wa wilaya katika eneo husika, au kuna nini hapa? Mbona wanatuchanganya? Ndio lengo la sheria hii, kuondoa mkanganyiko, kuondoa mtafaruku. Kwa hiyo ukitaka kutangaza, kama unataka kutangaza, njoo tuulize. Tutakwambia utafiti huu, au wakati mwingine ukija kutuuliza tutakwambia utafiti huu hauangukii kwetu. Kama unataka kujua labda sijui utendaji wa viongozi sijui nini, tutaangalia ni viongozi wa siasa au ni nini. Ukienda kwenye sheria yetu imeorodhesha maeneo tunayohusika nayo kwenye sheria. Shida ni kwamba watu wanachanganya kwamba ili mradi ni takwimu lazima niende Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hapana, kuna aina ya takwimu ambazo tunahusika nazo, sio takwimu zote.
Ambazo ni zipi?
Takwimu za kijamii, takwimu za kiuchumi, za mazingira, ndizo takwimu zetu sisi tunazohusika nazo.
Philemon, nataka tuhitimishe. Naona mada ilikuwa nzuri na bado tuna mambo mengi ya kuzungumza.
Naam. Naam.
Bado tulikuwa kwanza tuko katikati. Wacha tumalizie malizie.
Naam.
Wakati mwingine tutakuja kujadiliana zaidi na zaidi, kwa sababu mambo haya bwana ya takwimu, tafiti, mambo ambayo bado yanatugusa sana.
Kuendelea.
Na hasa Philemon, karibu.
Sawa sawa. Kwa kuhitimisha, ningependa kusema madhumuni makubwa ya sheria hii ni kuratibu shughuli za uzalishaji, uchakataji na usambazaji wa takwimu nchini. Kwa umuhimu wa takwimu, ni vizuri basi takwimu hizi ziwe na sifa, ziwe zinakidhi sifa zinazotakiwa, hivyo kwamba matumizi yake yasipotoshe. Na kwa maana hiyo tunataka kuwatoa hofu wadau wote wa takwimu kwamba sheria hii inapanua wigo na haizuii shughuli za kitakwimu nchini, na wawe huru kuwasiliana na ofisi hii ya taifa ambayo imepewa jukumu hilo la kuratibu takwimu nchini.
Sawa sawa.
Ofisi yetu iko Dodoma na tunapatikana shughuli zetu za kitakwimu tulizokwisha zifanya, ambazo labda na zenyewe ni mada inatakiwa iwe mada tosha, zinapatikana kwenye tovuti yetu ya NBS.
Sawa. Hiyo ni mada nyingine.
Hiyo ni mada nyingine.
Wala Philemon ananipa. Emilian, na wewe tupe yale ambayo ungependa tuhitimishe nayo.
Asante. Mimi nitarudi mle mle tu kwamba sheria hii kama alivyosema mwenzangu haijaletwa kuzuia, na binafsi huwa natoa mfano napokutana na wadau mbalimbali, huwa nawaambia hebu anyoshe mkono mtu anayesema alileta maombi ya kibali cha kukusanya takwimu, basi tukaamua tukamwambia hupati kibali, bila kumweleza sababu au bila kumshauri rekebisha hiki, rekebisha kile. Kwa hiyo sheria hii haizuii, hakuna mahali inasema ni marufuku, hapana. Inasema ukitaka kufanya hivi fanya hivi, ukitaka kufanya hiki pitia njia hii.
Fuata taratibu hizi.
Kwa hiyo ni sheria rafiki kama alivyosema mwenzangu, njoo ufuata taratibu, utapata kibali, utashauriwa, utakuwa na takwimu yako. Hivi sio jambo la kujivunia mtu kuwa na takwimu ambayo anasema mimi nilifikiri mimi ni mtu mdogo au sijui chochote, nafanya tu kwa kujaribu, kumbe takwimu yangu imepitishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, imeikubali kwamba ni takwimu inaweza kutumika na mtu yeyote.
Imekubali.
Ni jambo la kujivunia ambalo watu hawalioni.
Kwa wanakaribishwa sana waje Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tutawapa miongozo, tutawapa ushauri, tutashirikiana nao katika kutekeleza jukumu hili la kuhakikisha nchi ina takwimu zenye viwango na ubora unaotakiwa kwa ajili ya mipango mbalimbali ya taifa letu.
Ndiyo. Ndiyo. Sahihi, viwango na ubora. Asante sana Bwana Emilian Karugendo, meneja na wa mbinu za kitakwimu, viwango na uratibu. Nakushukuru sana kwa kushirikiana.
Asante sana.
Karibu tena.
Nakushukuru.
Bwana Philemon Mahimbo, nakushukuru, mtakwimu mkuu. Tumeweza wala kujifunza na kupata faida kutokana na maongezi yetu haya. Nawashukuru kwa pamoja.
Asante.
Nashukuru sana.
Nawe mtazamaji, nakushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya tangu asubuhi tulipofungua kipindi chetu saa 12 mpaka hivi sasa. Karibu karibu tunahitimisha hivi. Ni wasaa sasa wa kumpisha mwenzangu Betty Omara kwa ajili ya kumalizia malizia na masuala ya burudani. Mimi ni Jamal Hashim, ni ulikuwa nami. Asante sana. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana, kila la heri.